Ningependa kusoma na wewe Zaburi ya 3. Kwa hii dunia mambo mengi yanatuzunguka, yaani susech ng'anek, maneno yanatuzunguka. Mengine ni maneno yenye watu wanatuletea, mengine ni mambo ambayo tunakutana naye, na hata mengine yanaweza kufanya tukose matumaini. Je, utafanyaje mambo yakikuzunguka? Katika Zaburi ya 3, Daudi mambo yalimzunguka. Kijana yake anaitwa Absalom akamruka. Mwishowe akateka yeye, akachukua ufalme wake na akafukuza Daudi. Daudi akaenda kukaa msituni. Na alipokuwa porini akaona mambo inamzunguka, amepoteza kila kitu. Yeye akasema atashindaje, na akakumbuka mambo matatu ambaye nataka wewe ukumbuke. Jambo la kwanza katika hiyo Zaburi ya 3 na mstari wa 3 akasema ya kwamba Mungu ni ngao yangu. Mungu akiwa ngao yako atakukinga. Wewe ni mama na umekaa kutokea mwaka wa 2019. Kusimama miaka hiyo yote kama mama mjane ni kwa sababu Mungu ni ngao yako. Amekuchunga mchana na usiku. Amekuchunga kutokana na ajali na hata kutokana na hatari. Na yeye amekuchunga kutokana na watu walikuwa na nia mbaya. Na ataendelea kukuchunga. Hata watu wakipanga nini, Mungu atabakia kuwa ngao yako na atakuchunga kutokana na mambo yote. Hata hii mambo ambayo unapitia, Mungu kwa sababu ni ngao yako atakuchunga na utapata vitu ambavyo unahitaji. Jambo la pili, Mungu ni wokovu wako. Yeye ndio anatuokoa kutokana na dhambi na hukumu ya dhambi. Anatufanya tuwe wasafiri wa kwenda mbinguni. Pia Mungu akiwa ni wokovu wetu, dhambi haitatutawala, hasira isikutawale wala wasiwasi, na usisumbuke. Jua ya kwamba Mungu ni wokovu wako. Na mwishowe Mungu ni baraka yako. Mungu akiwa baraka yako atakufungulia njia. Magi ya tungendo, hata penye unaenda, yeye ni baraka yako. Mambo itakuwa sawa. Na naona ameanza kufungua njia kwa plot, ameanza polepole na ataendelea kukamilisha. Na mwishowe watu wapi watakuja na utakuwa na baraka, na hiyo plot itakuletea ushindi. Usisumbuke, jua ya kwamba Mungu ni ngao yako. Yeye ni wokovu wako na yeye ni baraka yako. Na tuombe.
Amen.